Ni vazi lenye maneno ya kushangaza zaidi.
Walikuwa wanajistiri. Kwa hivyo wakawa wanajistiri, na wale walikuja Portuguese wakivaa skafu. Kwa hivyo kanga imeanzia kwenye skafu, yani kwa hivyo inaitwa lenso na sasa inaitwa leso.
Usidharau chumvi kwa kuwa haina matumizi katika chai ya asubuhi, huenda itakufaa kwa chakula cha mchana.
Wengine anapenda quality yake au design au majina, kila mtu na anavyopenda.
Tunajivunia vazi hili. Ni vazi ambalo asili yake ni pwani ya Afrika Mashariki.
Watu wazima wa zamani bado wanalitumia hili vazi la kanga, na ni vazi zuri kabisa, na wengi wao wakienda mazikoni lazima walipate hili vazi la kanga. Kwa hiyo hata mie nalipenda, nalihusudu, na pia napenda kulivaa hili vazi la kanga, hasa nikiwa nyumbani.
Ni vazi lililothaminiwa toka karne na karne zilizopita. Majina, maneno au maandishi katika vazi hili yalianzia pwani ya Tanzania na Kenya, na hapa ninazungumzia kanga au leso.
Wazazi wetu ndo atuamrishe sisi, si unamwona mtoto hata mtaani siku hizi mtu anavaa kitandio.
Kuna watu ukivaa kanga wanaweza akatafsiri, "Yule yuko hivi, yule ndio maana anavaa kanga ya juu na chini, mbongo yule."
Kina bibi au nyanya ukipenda, mama na dada huvalia sana na hata wanaume. Kanga au leso ni kitambaa chenye mstatili. Aghalabu kanga hutengenezwa kwa pamba. Kitambaa hiki huwa na rangi tofauti tofauti, huwa na michoro na maneno mbalimbali. Kulingana na historia iliyopo, Wareno waliofika Mombasa miaka na dahari kisogoni walikuja na vitambaa vidogo vya mikononi wakitumia kujipangusa usoni, almaarufu kama handkerchief, wengine huita handkerchief. Lakini wakina dada wa Zanzibar na Mombasa wakaja na wazo la kuunganisha vitambaa vile kwa kuvishona ili kuongeza upana. Sehemu ya kanga ya pindo ndiko majina huandikwa, huku katikati huitwa mji ambako michoro na mapambo huwekwa. Katika maeneo mengi Afrika, kanga hufananishwa na kitenge. Mfanyabiashara maarufu Mombasa alijulikana kwa jina la duka lake Mali Abdullah ndiye alianzisha fani ya kuandika maneno katika kanga. Kitukuu wake kwa jina la Munib anasema babu yake alitumia sanaa hiyo ili watu wafikishe ujumbe bila ya ugomvi wowote. Maneno katika kanga yamezidi kuwa kivutio kikuu kwa sababu maneno yaliandikwa kutokana na matukio mbalimbali. Mfano, waliohudhuria harusi na sherehe walinunua kanga zenye maneno ya furaha. Waliohudhuria matukio ya msiba walinunua kanga zenye maneno ya kuwafariji wanaoomboleza. Hivyo kanga nyingi zikawa na maneno yanayofungamana na maisha ya wanadamu. Si ajabu kupata kanga zenye maneno makali, lakini pia hufikisha ujumbe kwa watu wenye ugomvi ama kupeleka ujumbe kwa yule aliyeenda kinyume na maadili. Na hapa ikawalenga sana wanawake ambao walikuwa wakisutana kwa kupitia maneno yaliyoandikwa katika kanga. Wale wasiopenda kuzungumza yale yaliyomo mioyoni mwao hutumia kanga kufikisha ujumbe. Zipo jamii nyingi ambazo kanga ni sehemu ya mahari. Katika ndoa, kanga ilitumika kupitisha ujumbe kati ya mume lakini pia mke.
Unaweza tandika bedsheet yako vizuri, alafu ukatandika ile leso pale juu ambayo yapitisha ujumbe wa kimapenzi ama wa mahaba. Kwa mfano, tupendane kwa dhati, wabaya waulizane. Sasa pindi unapotandika pale na mumeo akija, pengine utakuwa umemtayarishia ile mazingira ya kumvutia mumeo asiweze kutoka, ambao kanga na lile jina akisoma na yale mazingira yaliyoko pale ndani yanaweza kumfanya mumeo asiweze kutoka.
Maisha ya kileo, mazingatio ya maneno katika kanga yamepungua kwa kiasi kikubwa. Mfano, hivi sasa watu huenda msibani kanga zao zikiwa na maneno ya kuashiria furaha, na wakienda katika sehemu za furaha huvaa kanga zilizoashiria maneno ya msiba. Katika jamii nyingi, kazi ya kanga ni kumstiri mwanamke. Wengine hutumia kwa shughuli za nyumbani, kwani kanga humweka mwanamke huru. Pia katika kampeni za kisiasa, kanga hutumika kuchora picha za wanaowania viti maalum. Kanga zimebuni ajira katika kazi na sanaa. Wakati unadhani ya kuwa kanga ni ushamba na zimepitwa na wakati, mimi nakwambia la. Baadhi ya watu kutoka mataifa kadha waliowahi kufika katika nchi za Afrika, wengi walipenda kanga. Kanga pia hutumika katika mapambo na hata ofisi za wenzetu katika nchi zilizoendelea, asilimia kubwa wameremba ofisi zao kwa kutumia kanga.
I like it very much. It's a wonderful tradition having kanga. When I get a new kanga, I change my office from time to time.
Huu ni utamaduni adhimu tuliojaliwa nao wa Afrika, hasa katika nchi za Afrika Mashariki. Utamaduni wetu ni kila kitu kwetu. Jina langu ni Nuhu Suleiman. Usisahau pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Nyika Times, Facebook na YouTube kama Run Tanzania Initiative. Wanasema sikiliza wengi, amini wachache.